Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka bob style kama hii ambayo unaiona. Nikwambie tu, jina langu mimi ni Farida Othman. Kama bado ni mgeni, hakikisha unagusa batani nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Mkato ambao tutakata leo ni round kama hivi ambavyo unaona. Sawa? Tumeshazoea kukata boxi, kukata triangle. Okay, leo tutakata round. Umeona hivi nilivyokata round? Ili usuke vizuri unaweza ukatumia gel yoyote ambayo you feel like upo comfortable nayo, kwa sababu gel zinatofautiana. Sawa? Okay, so tutakata round vibutu ambavyo ni viwili upande wa chini. Kama unataka size ndogo, ina maana hapa chini inaweza katoka hata vibutu vitatu vinne. Sawa, nywele yako hii utakwenda kuibana na uzi kama hivi ambavyo unaona. Ifunge na uzi. Kuna wale ambao mnatumia rubber band pia it's okay. Unaweza ukatumia rubber band au ukatumia uzi kama ambavyo sisi tunatumia. By the way, si mara nyingi huwa tunatumia uzi kwa sababu rubber band zinakaa, lakini kuna muda huwa kama zinakatika. Kwa hiyo kukitumia uzi ni the best. Sawa? Kwa hiyo nitakata round tena kama hivi ambavyo unaona. Mimi round iliyofuatia umeona nimeikata hapo katikati, alafu tutakwenda kuibana. Sawa? Nikukumbushe, kuna wale ambao mnatamani kujiunga na madarasa yetu ya live. Sisi tunafundisha kusuka nywele aina zote. Chuo chetu kimesajiliwa. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Mimi nikwambie tu, ukija kusoma katika madarasa yetu hautojutia muda wako. Sawa? Tunaposema tunafundisha basi huwa tunamaanisha. Karibuni sana muweze kujumuika nasi, karibuni sana muweze kujipatia mafunzo ambayo yatakuwa ni ya kudumu. Kwa wale wa online class utalipia 12,000, namba ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Twende tukasuka nywele yetu. Nitachukua nywele yangu rasta kawaida, size ambayo nataka, kama hii ambayo unaona nitachota kidogo tu hii, alafu nitakwenda kupishanisha hapa hivi. Nikishapishanisha nitakwenda kusuka chini ya kile kibutu changu. Make sure unaibana vizuri, sawa? Hivi. Rasta tunaotumia ni rasta ndefu. Utaenda utabana hapo and then unaweza ukasokota kama hivi. Kaanza kuisuka njia tatu chini. Chini kabisa ya ile nywele, sawa? Okay, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Make sure kwamba unaposuka katikati, hii nywele yako ya katikati iwe na ile nywele ya mteja wako. Kwa hiyo kadri unavyoipishanisha basi na yenyewe itakuwa ina move. Sawa? Unaweza ukaangalia chini. Kama hauwezi unaweza ukaicroach hii nywele, utaangalia urahisi wako. Kama unahisi kwamba kuanzia chini kama hivyo itakusumbua. Lakini kwa kuwa tayari umekwisha kuifunga, haitakusumbua, itakuwa tu ni kawaida. Hii ni nywele ambayo ni simple. Kuna wale ambao wateja ambao hawataki nywele nyingi kichwani, anataka asuke nywele ambayo ngozi yake inapumua, anataka asuke nywele ambayo haimgasi ofisini, ana type anafanya nini, haimsumbui sumbui, sawa? Baada hapo utafunga na uzi. Nimekwambia napenda kutumia uzi kwa sababu nina balance vile ambavyo mimi ninahitaji, sawa? Utafunga na uzi, kisha swala la kukata nitakwenda kuelekeza baadaye. Chukua nywele yako ipishanishe kama hivi ambavyo unaona. Alafu nywele zako hapo zitakuwa ziko tatu. Ibananishe chini hapa hivi. Alafu anza kusuka upande wa kulia, irudishe kushoto. Sorry, nitarudia tena. Anza kulia and then turudishe kushoto hivi. Kulia kushoto, kulia kushoto. Wakati mwingine kama uzi umezidi hapo, kwa mfano hapo kaangalia kuna uzi unaweza ukaukata. Kama nywele ya mteja unaona hauwezi kuibalance vizuri, ichanganye kabisa ndani ya rasta. Usimsuke mteja nywele umemaliza nywele za mteja zinatokea tokea juu, haitokupa muonekano mzuri. Sawa sawa. Okay, kuna wale ambao nawaambia kila siku jamani, kama umeamua kusoma katika YouTube channel hii, make sure kwamba wewe ni mtu ambaye kila siku upo online, kila siku unaingia jamani. Kwa sababu unapoacha kuingia kujifunza, basi kuna vitu vingine vingi ambavyo vinakupita, sawa? Na kitu kinachokupita kwamba sisi tupo mbele, wewe ndo kwanza upo nyuma unaanza kujifunza. Subscribe channel hii, unataka kusoma online, namba yangu ni hiyo ambayo unaiona kwenye screen. Unataka kusoma live, namba ni hiyo hapa. Kwa wale ambao wazazi, una mtoto kamaliza darasa la 7, kamaliza form 4, kamaliza chuo, hana fani yoyote, hana ujuzi wowote. Sawa sawa. Nikwambie tu, ukiwa na fani itakusaidia. Sio lazima kwamba uende ukasuke wewe, hapana.
Unaweza ukafungua saluni yako ukaajiri watu wako, sawa? Unaweza kuwa umeajiriwa na wewe pia umeajiri watu, una ofisi yako wewe, kwa sababu ni fani, ni kitu ambacho unaweza ukakifanya. Siku za off unaingia ofisini kwako unafanya kazi zako, sawa sawa. So after that tutakwenda kuzibana nywele zetu vizuri chini and then tutakwenda kuzilinganisha. Kumbukeni leo tunasuka ni bob style. Kwa hiyo tutakuwa kama tunazibana hivi, tabana na vibanio hivyo and then nitakwenda kuzikata. Nitakwenda kuzikata tu. Then baada ya kuzikata unaweza ukachoma. Kama unahisi sio muhimu sana unaweza usichome and then ukakata tu kawaida, and this is our final touch. You see? Umeona mimi ninavyoikata hii nywele kwa umakini. Jamani, mmeona mteja anapopendeza usoni? Tunafanya makeup aina zote, vifaa vya makeup vipo, seti nzima ni shilingi 220,000. Ukinunua vifaa 220,000, darasa ni bure wiki nzima. Karibuni sana, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Karibuni. You see? Umeona alivyopendeza huyu mrembo. Jamani, wala dada nywele kama hii utasuka kwa bei nafuu sana. Karibuni sana sana sana. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Sawa sawa. You see? Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe ili uendelee kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Mimi nikwambie tu, jina langu ni Farida Othman na asante